Hujambo mtazamaji, najua baada ya kipindi kirefu cha kampeni, siasa, wengi wenu mnasema kwamba jamani tumechoka, tupumzikeni na mambo mengine. Wengi wenu mlikuwa mmekosa jukwaa la KTN jinsi ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nimekosa. Natamani kurudi kwenye jukwaa la KTN tuangazie swala nyeti, mambo ambayo yanatutatiza katika kaunti, uchaguzi mpya wa magavana, mambo ambayo yatashughulikiwa, sivyo? Hayo tutakuwa tukiangazia, lakini kidogo tu leo kidogo lazima tuingilie masuala ya siasa zinazoendelea, kwa sababu tunataka kubaini ukweli wa mambo kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo yanatajwa, hasa yanayohusu katiba. Na la msingi tutakuwa tukiangazia maandalizi ya uchaguzi, yanastahili kuandaliwa vipi, yanastahili kufanyika vipi, makamishna wa tume ya uchaguzi wanastahili kuondolewa lini afisini, ni vigezo gani ambavyo vinatumiwa katika kuwaondoa afisini. Na katika upande mwingine tutakuwa tukiangazia ile kauli ambayo wengi wameikosoa ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na majaji. Je, majaji wanaweza kuondolewa vipi afisini? Kwa sababu wengi wanasema alisema kuwa endapo watashinda atakuwa na deal nao baadaye. Lakini je, sheria inasemaje? Na upande mwingine tunapoangalia kampeni ambazo zinaendelea kwamba viongozi wa NASA wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Kisii hapo kesho. Kampeni zimeanza kuchacha katika maeneo mbalimbali. Je, zinastahili kufanywa katika vigezo gani? Tutakuwa tukiangazia haya na si mwingine ambaye anastahili kuchambua mambo haya ila si wewe, Barrack Muluka.
Asante.
Unajua unaelewa sana mambo ya siasa za humu nchini na kuheshimu sana.
Najaribu, najitahidi.
Utakuwa ukituelezea wanastahili kuangazia kampeni zao katika vigezo gani, misingi gani, kuelekeza katika masuala gani. Sasa hii tuna muda wa kampeni. Unajua wakati ule ilikuwa ni miaka 5 ya kampeni. Sasa ni siku ngapi? Zimefika 56.
57 hivi, 56, lakini tukiangalia kuwa ni lazima uchaguzi huo unafanywa katika siku 57 zijazo, basi ni kama 55 kwa sababu lazima kusalie siku mbili hivi kabla ya uchaguzi.
Na siku ile ya uchaguzi ama siku mbili kabla ya uchaguzi.
Kwa hivyo ni chini tu.
Kwa hivyo sasa tutakuwa tukiangazia ni lipi la muhimu ambalo linastahili kupewa uzito katika kampeni hizi.
Naam.
Wewe binafsi mtazamaji, unadhani ni lipi la muhimu ambalo linastahili kupewa uzito kwenye kampeni za uchaguzi ambazo zimeanza kufanyika humo nchini? Wewe ni masuala yapi ambayo ungependa yule kiongozi unayepanga kumpigia kura aiangazie katika kipindi hiki cha uchaguzi? Tutumie harafa kupitia nambari 22155, kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukiangazia hayo baadaye, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
We have written formally to him to request the Commission humbly to consider holding that election a week before the 17th of October.
Waziri Matiang'i ataka IEBC kuandaa uchaguzi kabla ya Oktoba 17 ili kuepuka kutatiza ratiba ya masomo na mitihani ya kitaifa. Mikakati kwa maandalizi ya uchaguzi mwingine wa urais, huku viongozi wakiratibu mipango ya kupata ushindi.
So tomorrow or the day after, we'll be filing our petition.
Na Peter Munya atangaza kuwa atamuunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi ujao wa urais. Na pia ningependa kusikia sana kutoka kwako kuhusu uamuzi huo wa aliyekuwa gavana wangu Peter Munya kuingia katika NASA. Ameelekeza PNU katika NASA. Je, kauli zako ni zipi wakati huu ambapo kampeni zinaendelea? Karibu, jina langu ni Zubeida Koome. Waziri wa Elimu Fred Matiang'i sasa anapendekeza uchaguzi wa urais kufanywa kabla ya tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba kwa kuhofia kuvurugika kwa ratiba ya mitihani na masomo nchini. Matiang'i akitangaza kuwa mtihani wa kitaifa wa mwaka huu wa shule za upili utaanza tarehe 23 mwezi Oktoba, amesema tayari wameiandikia tume ya uchaguzi IEBC kutafakari hilo. Ameonya kuwa iwapo hilo halitafanyika basi ratiba nzima ya masomo itaharibika hadi mwakani.
With the chairperson of the Commission, and we have written formally to him to request the Commission humbly to consider holding that election a week before the 17th of October, because even if we want to start off on the 23rd, we will need a week or two earlier to ensure that the schools, especially where the practical exams are going to be done and so on, are ready. Because if we change it, We will disrupt a lot of things. That does not mean that we cannot change the plan and we cannot fall back on plan B. Plan B would be reorganizing the whole examination timetable as it were. I don't want to imagine it right now because I know it can be very disruptive and it will interfere with everything we are doing.
Na mtazamaji, tunazo taarifa za hivi punde ambazo labda zitawapa wengi tabasamu na afueni kuhusiana na lile ambalo limesema pale na Matiang'i. Sasa ni rasmi kuwa uchaguzi wa urais utafanyika tarehe 17 mwezi Oktoba. Uchaguzi mkuu wa urais utarudiwa tena tarehe 17 mwezi Oktoba. Wale watakao kuwa wahusika wakuu kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais ni Rais Uhuru Kenyatta na mhasimu wake wa kisiasa Raila Odinga pekee ndio wenye watakuwa kwenye karatasi ya kura. Hao wawili tu ndio watakuwa kwenye kijikaratasi cha kura tarehe 17 mwezi Oktoba. Kwa hivyo anza kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu. Najua pia ni afueni kwa wanafunzi ikizingatiwa lile ombi ambalo lilikuwa limewasilishwa na Matiang'i kwamba uchaguzi ufanyike kabla tarehe 23 ambapo mtihani utaanza. Tutakuwa tukichambua hili na mengine mengi, lakini taarifa ya hivi punde, uchaguzi utafanyika tarehe 17. Uchaguzi wa urais watakaokuwa kwenye kinyang'anyiro ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kwingineko, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza kuachiliwa bila pingamizi zozote kwa mshukiwa wa mauaji yaliyokuwa meneja wa teknolojia na mawasiliano katika tume ya uchaguzi nchini IEBC Chris Msando. Tobiko amesema kuwa Kipkoech Rono ambaye amekuwa akizuiliwa kwa muda wa siku 19 kuachiliwa na kujiwasilisha katika idara ya polisi wa jinai mara moja kwa wiki. Naibu mkurugenzi wa mashtaka Catherine Mwaniki amemwambia jaji wa muda katika mahakama ya Kiambu kuwa alikuwa na agizo kutoka kwa Tobiko kuwa mshukiwa aachiliwe. Jaji ameagiza mshukiwa kutia saini bondi ya polisi kabla ya kuachiliwa. Aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya ametangaza kuwa chama chake cha PNU kitamuunga mkono kiongozi wa NASA Raila Odinga kwenye uchaguzi ujao wa urais. Munya akizungumza kwenye mkutano wa NASA uliofanyika dhuhuri ya leo, pia ametangaza kuwa anaelekea mahakamani kukata rufaa dhidi ya ushindi wa Kiraitu Murungi. Wakati huo huo, kiongozi wa NASA Musalia Mudavadi ametoa hakikisho kuwa aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto yungali NASA, akipuuzilia mbali tetesi kuwa amehama muungano huo.
Confirm to you that I am petitioning the election and I've already gathered enough evidence, and even NASA gratefully has helped me with some of the information that clearly demonstrates how the election in Meru was stolen. And indeed, even my senator here is also petitioning. So tomorrow or the day after, we'll be filing our petition to overturn the fraudulent declaration of the gubernatorial results of Meru County and the senatorial results of Meru County.
I would like to assure you that we are in touch with Governor Isaac Ruto, and he has assured us that his family on board on NASA and what NASA is pursuing. So we have no doubt that his family with us.
Do you have apologies for his name?
And we have apologies for him. We've talked to him. Thank you.
Sorry.
No, no.
Mwangi.
You will be seeing Isaac. I think he's handling a few issues, but you'll be seeing Isaac.
Naam, iwapo unaungana nasi kwa sasa kukuarifu tu na taarifa za hivi punde kwamba uchaguzi wa urais mwaka huu, marudio ya uchaguzi wa urais yatakuwa yakifanyika tarehe 17 mwezi Oktoba. Haya ni kulingana na tangazo ambalo limetolewa na IEBC. Uchaguzi utafanyika Oktoba tarehe 17 na wale ambao watakuwa kwenye kijikaratasi cha kura ni Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga. Hawa wawili peke yake ndio watakuwa wakipigiwa kura kwenye kinyang'anyiro cha urais. Ni taarifa ambayo imetufikia jioni hii hivi sasa kutoka kwa IEBC ambao wamechapisha rasmi kwamba tarehe ya uchaguzi wa urais itakuwa ni tarehe 17. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi, hasa wanafunzi wamepata afueni, wale ambao watakuwa wakifanya mtihani wao kuanzia tarehe 23. Tunajua awali waziri wa elimu alikuwa ametuma ombi kwa IEBC akitaka uchaguzi ufanyike mapema ili kutoathiri kalenda ya uchaguzi, na sasa hivi IEBC imetangaza kuwa uchaguzi huu utafanyika tarehe 17. Tuko naye mchanganuzi wa masuala ya siasa studioni, atakuwa akituarifu mengi zaidi kuhusiana na tangazo hili la hivi sasa kutoka kwa IEBC. Lakini kwingine, kwa wanasiasa wa Jubilee katika kaunti ya Mombasa wametangaza kuanza mikakati ya kampeni za urais na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha anatoa ushindi kwenye uchaguzi wa urais unaotarajiwa nchini. Wanasiasa hao wakiongozwa na aliyekuwa mwaniaji ugavana Suleiman Shahbal na aliyekuwa mgombea mwenza wake Anania Mwaboza wameelezea imani ya ushindi wa Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Mombasa.
Na yoyote, hata ukitaka kuleta Mudavadi asimamie elections pia hatuna shida, wamlete, tutafanya elections na tutashinda tena hapa. Mimi nasema habari ya Mombasa, sisemi habari ya Kenya ingine. Huko tuna hakika tutashinda, lakini hapa kwetu tuko tayari na game inaanza leo
Kabisa.
Tano tena.
Mimi nathibitisha yale ndugu yangu Suleiman Shahbal aliyoyazungumza, na kwa umoja na wale viongozi wetu wa mashinani wote, MCAs, MPs, County Women Rep na Senators, ya kwamba sasa hii tutajitoa kwa nguvu zote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kushinda hii kiti ya rais katika Mombasa County. Na tunachokiomba ni amani idumishwe, tupige kura kwa amani na tufanye kampeni zetu kwa amani kama vile ilivyofanyika tarehe 8 mwezi wa 8.
Wanasiasa wa Ukambani wakiongozwa na Gavana Charity Ngilu wamemshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa matamshi yake dhidi ya mahakama, wakielezea imani ya ushindi wa muungano wa NASA kwenye uchaguzi wa urais unaotarajiwa kuandaliwa. Ngilu amesema hana shaka kuwa NASA itajizolea kura nyingi zaidi eneo la Ukambani mara hii, akidai matokeo ya uchaguzi wa Agosti 8 hayakuwa ya kweli. Alikuwa akizungumza baada ya mkutano wa viongozi wengine wa eneo hilo mjini Kitui.
Our joy that the results were nullified last Friday by the Supreme Court of Kenya. We have prepared ourselves this afternoon by putting strategies in place that we are going now to implement and to ensure that we can get Raila Amolo Odinga elected as the president of this country. We know and we saw it when we campaigned that people here wanted to vote, and they did vote for NASA. And we were shocked to see the number of votes that came out to be somebody to say that they were actually Uhuru and Ruto's votes. So we know now with the repeat of election that we are going to do in the next few weeks, we'll come out and we'll get all those votes that seemingly went to Uhuru and Ruto. They will all go now to Raila and Kalonzo Musyoka.
Wanachama wa bunge la kaunti ya Embu hawatakuwa na nafasi ya kumchagua spika baada ya mgombea mmoja pekee wa wadhifa huo aliyechukua karatasi za uteuzi kuafikia makataa ya hapo jana. Karani wa bunge hilo Jim Kauma amesema ni Josiah Mureithi Thiriku ambaye anaungwa mkono na gavana Martin Wambora aliyewasilisha karatasi zake kwa muda ulioafikiwa. Karani amesema pia hakutakuwa na uchaguzi wa naibu spika kwa sababu hali pia imekuwa hiyo na ataapishwa bila kupingwa. Spika anayeondoka Kariuki Mate ametetea uamuzi wake wa kujitosa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa upande wake, Thiriku ameelezea imani kuwa aliongoza vyema bunge la kaunti hiyo.
Papers, but only one returned. In such a case, where only one person returns, we have a standing order number 11, which requires that the person is declared the speaker, because going to an election would really be would not be wise, because you are not electing one or the other. We only have only one choice. And therefore, in such a case tomorrow, after the swearing in, I'll declare that person who returned his papers the speaker. That person is one Josiah Mureithi Thiriku.
Shughuli ya kutambua miili ya wanafunzi wanne waliofariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya upili ya wasichana ya Moi, Nairobi itaanza hapo kesho. Kwa mujibu wa Pius Masai ambaye ni naibu mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti majanga nchini, shughuli hiyo itawahusisha washikadau kadhaa wakiwemo maafisa wa polisi pamoja na madaktari wa serikali. Angalau wanafunzi 46 wameweza kuruhusiwa kurudi nyumbani baada ya kupokea matibabu, huku wengine wawili wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya Nairobi Women.
The arrangements are in place. We've been just talking to the government pathologist, Dr. Dor. He has organized his team, which are ready to carry on with the DNA sampling and postmortem. But this exercise is not picking on today because of the logistical arrangement of himself and his team. And they have agreed that this exercise will pick up tomorrow, 5th September 2017, starting 08:00 hours.
We expect that the biological parents, that means the father or the mother of the child, should come for the specimens to be taken. In the event that the mother or the father may have passed on, then the siblings of the deceased, then we can take samples from them. So that's the first step. The second step is that the close relatives, in this case the biological parents, will be required to give a statement, which is part of the identification process. So the police officers responsible for those actions will be here to take those statements. The third thing which will happen is that for the bodies which are here, we respect that the relatives who may know them may have a chance to look at them before the postmortems are done, for purposes again of identification, where that is possible. Where it is not possible, then we will proceed with the postmortem and the identification with the DNA.
Mtazamaji, baada ya taarifa hizo, sasa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti, na unavyoona tumejiunga na mgeni mwingine. Tuko naye George Kithi ambaye ni wakili, atakuwa akitufafanulia sheria inasemaje kuambatana na maandalizi ya uchaguzi, kuambatana na kutimuliwa kwa afisa yeyote wa serikali, na pia tuko naye Barak Muluka ambaye ni msomi wa masuala ya historia ya siasa nchini, atatuarifu hasa kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa jioni hii. Kampeni ndio hizo zimechacha. Je, nini ambacho kinahitajika? Tutakuwa tukiingia katika sehemu ya swala nyeti muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.